Dada yangu, katika siku ambazo umenikosea leo, umenikosea sana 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 sana. Kumbe ukweli ulikuwa nao, kwa nini usiniambie ukweli? Jana tumelala wote, tumeshinda wote, tumekula wote, kwa nini usiniambie ukweli? Kumbe wewe umekutana na Mama Tekla, mumetukanana na nasikia umemtukana sana sana sana. Mama nimekutana naye kaniambia kwamba umemtukana. Sasa tabia uliyoifanya mimi sijaridhishwa na tabia uliyoifanya sana.
Wewe na yule msichana mnaendana? Hivi mbona hupendi kujiongeza hata kidogo mdogo wangu? Ha?
Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje?
Vipi shoga yangu?
Safi, karibu shoga yangu.
Na wewe siku hizi unajishaua.
Nakaa natulia shoga yangu, yaani sasa hivi mambo mengi. Kwa hiyo nikiamka ile asubuhi kazi kazi nyingi, sasa hivi maji ya shida huku, yaani ndio hivyo, yaani nakuwa sipati muda wa kutembea tembea. Ila tatizo lako na wewe shoga yangu, kila siku, yaani kila siku mimi ndio nikiguna njia tena kukutembelea wewe. Wewe kwa nini kwangu uje? Mimi kwanza leo nashangaa kukuona hapa kwangu. Kutakuwa kuna jambo tu limekuleta hapa. Sio bure.
Basi tuachane na hizo habari. Yaani mimi kinanikwaza, kuna kitu kinanikwaza shoga yangu. Chifa wangu wewe, kuna kitu kinanikwaza. Yaani hata sijui nitatue vipi hili swala.
Ah, hilo naona ndio lilokuleta maana. Sio poa kabisa.
Shoga yangu Latifa, kwa nini umekuja unichambe?
Sio kukuchamba shoga yangu. Kwenye ukweli lazima uambie ukweli. Wewe niambie tu, mimi nitakusaidia. Kama liko ndani ya uwezo wangu, mimi nitakusaidia. Ila kama liko nje ya uwezo wangu tena, inabidi ukawafuate wenzio wakubwa wakubwa, nao wanakuwaga na ushauri pia.
Navunjana moyo.
Amna, basi niambie kilichokuleta maana.
Utanileta nini? Yule kijana mbwembwe jamani, mimi ananichefua. Yule kijana mimi na mwanangu sijui ni lini ataachana na mwanangu. Sielewi ni lini Latifa. Nifanyeje mimi?
Mimi shoga yangu nitakushauri vipi? Yaani cha msingi hapo mimi nachoona, yaani wewe ungewacha tu mahusiano yao yaendelee.
Tifa. Naona support kabisa Latifa. Tifa. Hivi unajua nimemsomesha mwanangu kwa gharama gani? Nimemsomesha mwanangu kwa gharama kubwa sana Latifa. Alafu akaangukia kwa yule kijana yule mjuskafili yule. Jamani, kupendana gani kwa vile?
Shoga yangu, mwanao ndo kashapenda pale. Utamfanyaje? Afu utambue pia mapenzi yanauma. Una habari hiyo? Wewe ni mtu mzima utakuwa unajua. Mapenzi yanauma shoga yangu. Yule mtoto kashapenda.
Hata kama Tifa jamani. Sio kwenye ile familia kwanza, familia yenyewe haina adabu hata kidogo. Ile familia sitaki Tifa, sitaki hata kuiona. Yaani mimi kila ninapolala na kama naiona ile familia. Yaani nahisi kama imenilemea. Jana tu nimekutana na yule dada yake. Kaninyambua, kanichamba, kaniazili, hakuna chonibakisha. Alafu nasema tena mimi familia yangu ingie tena kwenye familia ile. Mwanangu aendelee kuwa tena na mbaya zaidi. Anasema eti mwanangu ndo anajipendekeza kwa yule kijana. Alafu nasema amependana, amependana vipi?
Damayole, mimi ninapomjua yule dada, kukutukana hiyo hapana, itakuwa ni ngumu. Hawezi kufanya hivyo. Yule dada ni mstaarabu hapa hakuna. Sijaona mstaarabu kama yule dada. Itakuwa tu kuna kitu umemkwaza ndio maana kakuchinchia.
Shoga yangu Latifa, kwa nini umekuja unichambe? Hivi kweli anaweza kumpenda mtu kama yule jamani? Hivi kuna usalama? Au labda kuna njia mbadala yule kijana katumia?
Kwa hiyo shoga yangu nataka kusema mapenzi hayana, hamna haki kwenye mapenzi. Maskini asimpende tajiri, tajiri asimpende maskini. Mapenzi popote. Anaweza akampenda hata chizi, hata akimpenda nani, we mwache mtoto aende, sikashapenda.
Nakwambia shoga yangu, utakuja kumkosa mtoto. Mapenzi mwenyewe unayajua. Yule mtoto utamkosa. Tunasikiaga kila siku watu wanakunywa sumu, wanajinyonga. Umwachanishe mmoja kati ya wale wawili. Mmoja abaki, lazima atafariki. Na akifariki ataenda kulilia chooni.
Wewe tena ni wale wale. Mimi najua shogangu nakuja hapa unisaidie.
Mbona simkumbuki mwambeni, anajipa tabu za nini?
Ngoja mimi niende zangu, manake naona hata sina msaada wako hapa.
Muulizeni ye kwani alitakaje?
Haya, kwa heri, wasalimie.
Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina ex, mina watu walotumwa na mijini, atena sipepesi. Sasa mimi mwogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi naye hatuachani, ajue si rahisi, na kama ikiwa niende motoni. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Huyu mbwa alichonifanyia, siwezi msamehe tena, sitaki hata.
Bakari, Bakari, Bakari mume wangu, Bakari, Bakari mume wangu, nilikuwa naomba leo tukalala wote chumbani, nakukumbuka sana.
Toka hapa.
Bakari, ina maana mimi sina haki ya kukuomba kwenda kulala naye ndani? Tunaishi mimi na wewe, hakuna mwanaume mwingine ambaye naweza nikamlilia akakidhi haja za mwili wangu. Kwa nini unanifanyia hivi?
Yaani nimekuacha kule manake sitaki usumbufu. Nimekuja kulala hapa, niache nitulie, nilale, nipate usingizi.
Mbona simkumbuki mwambeni, anajipa tabu za nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina ex, mina watu walotumwa na mijini, atena sipepesi. Sasa mimi mwogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi naye hatuachani, ajue si rahisi, na kama ikiwa niende motoni. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Huyu mbwa alichonifanyia, siwezi msamehe tena, sitaki hata mazoe. Mimi na yeye menishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata nikifa mwambieni asije msibani kwangu. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki.